Kusalimiana ama kushuhudiana kile ambacho Mungu amekutendea. Kwa hivyo napatia praise and worship team nafasi hii, alafu wewe ulio na ushuhuda tafadhali songa hapa mbele. Karibuni. Ama iwapo tuko na mgeni ambaye ametutembelea kwa siku ya leo, nipe mkono wako. Ambaye ni mgeni kwa siku ya leo, umekuwa labda nje kwa muda mrefu, so mgeni karibu, mwenyeji ashibe. Kwa hivyo karibuni mkaweze kutushuhudia yale Mungu aliyotenda katika maisha yenu. Kwa hivyo praise and worship team, karibuni. Mtupe sifa moja ya kukaribisha ushuhuda.
Wako hazielezeki, umefanya hili, umefanya lile, umenipa shida. Baba, ninakushukuru. Wema wako hauzoeleki, umefanya hili, umefanya lile, umenipa shida. Baba, ninakushukuru. Oh, Baba, ninakushukuru. Oh, Baba, nina, Baba, nina. Oh, Baba, nina, Baba, nina. Oh, Baba, nina. Oh, Baba, nina. Oh, amefanya yaliyo makuu, amefanya, amefanya yaliyo makuu, amefanya, oh, amefanya Baba, amefanya yaliyo makuu, oh, ametenda Baba, yaliyo makuu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nimeokoka na mpenda Yesu. Kwa majina yangu naitwa Clinton Kalela, nimetoka maeneo ya Werugha. Hii ni mara yangu ya pili. Ijumaa nilikuwa hapa na leo nikaona nije nishiriki nanyi katika ibada hii ya leo. Asante sana, nimeshukuru.
Rikimao, rikebo, mchungaji, wose na mrogwa, wanokaso. Wanokaso. Kwa ndeni ya Bwana. Wabantesia kila ituku ituku. Janeko nikilomba, najibonie. Mulungu anjibue. Oho mao, oho ikwao nikilala. Nalale, na ngaka nilave, lakini ngakaba picha Mulungu ila waneka. Nangoreka ndakafunga nyumba, na kifuli, na kuko kusebe bonya ki, kusebe fuma, na oho uja kwa befuma, na uja kwa balila mbori, uja kwa bafunga mnyango kubonya kubwaho njala. Nlole amante. Kafunga mnyango na kwa bwaho njala. Kufwa njala, na bandu kwa ini. Maana ndakubia kwa buloli wako. Lakini ine ko nkigora buloli. Mawabe sova. Lakini napatire. Najie. Nahude. Nahude. Ila mkashinika. Nimetoa wapi? Nimetoa wapi? Maana vile kamkibona ngera, undu pata. Lakini kwa Mulungu najibulo. Nakaishiga dini. Sasa mdungi. Ngira mwana kwa nyumbeni. Kindo chumbeni, mwana ulale. Lakini najibulo ni Mulungu. Na kuya mchungaji mamia wafuma aha, nukasesa na mwana mkoo, ukangia chumbeni, na mwana mtininga mkoo hulini, lakini ngahora uo ni Mulungu wa kapi. Waimbiri ni uhu. Waimbiri ni uhu. Lakini mwana wakabila mkeha kitandeni. Hayo ni majibu. Ndio nilikuwa nimejibiwa na Mungu jana jioni, nilikuwa nalala peke yangu. Jina gosishigore mao asubuhi, lakini kijoka na mamia wapo. Uja meka mama basi. Nikichanya mzini, wanifunya mzini, kajokanya. Na mugoria ijo ilaho. Ati takonja funywa asubuhi.
Jashomo anyapo lakini ngakotepeleleza jila kona kuzera. Wabona borulo mana sishimandre. Lolikanda kakanjala kono bonya bana. Kwa kwa njala, kwa funga nyumba kwa bwana yangu shokana ne kangera ni msabi amaniki. Lakini Mulungu kwa ini. Chabu chenu beke mao. Chabu cha mami. Nimeshukuru sana. Nimeshukuru mami. Mbali umenitoa. Asanteni, Mungu ambariki. Pia sena mseke huya mseke liva kuya aisaje. Nakunde nikuone Mulungu. Namosila yaga. Nekone nekanye na nyombe. Nemsebe nekon kihuduru kacheni. Lakini tena sijabona kishetani.
Haleluya.
Sasa niko ndani ya Yesu.
Ndio.
Namuona napumzika. Namuona Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Asanteni, Mungu awabariki. Sisi tunaombea kina Bo, hata kina Bo msipotee. Nataka Mungu nijaze kabisa nifunguke hali niko.
Ndio.
Asanteni sana.
Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana yote yanawezekana. Haleluya! Nasema haleluya kubwa. Kama ni wewe, mpigie Yesu makofi. Pigia Yesu makofi maana amepatikana katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Mimi si mgeni. Bwana Yesu masiukaso. Nasema alipo Mungu yote yanawezekana. Mimi natoa ushuhuda kwamba nasema asante kwa kanisa. Asante wazee wa kanisa. Asante mamangu kwa kuwekwa katika madhabahu haya. Asante wainjilisti. Nashukuru kwa maombi yenu. Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki. Pengine mtauliza huyu Masemo nashukuru nini? Mimi nashukuru Mungu kwa uhai. Maanake sijui kama ningefika leo, lakini kwa neema ya Mungu. Wakati ule waliniona kama tochi, lakini kwa saa hizi Bwana Yesu wasifiwe. Nilikuwa katochi, katochi kakaongezeka. Bwana Yesu masiu kaso. Mungu alinisaidia tena nikarekodi nyimbo mpya. Haleluya. Na tena haikufikia hapo tena, Bwana akanisaidia. Huo mfadhili Mungu ambariki zaidi. Maana kulikuwa na hata na video venye utaiona siku moja iko karibu. Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki na abariki madhabahu ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena kanisa. Kwa majina naitwa Anthony. Mimi sio mgeni. Kuna wakati nilikuwa nimekuja nikarudi, lakini nimepotea kidogo. Nilikuwa najua nakaa Kishushe. Sasa nikiwa kule chini naenda kwa Pastor Mwatika pale IFC pale. Lakini I think mchungaji nimeona kila mtu bado ako salama. Pia nimeona kanisa watu wamekuwa wengi. At least nimeona the last time nilikuwa hapa watu walikuwa hawakuwa wamejaa hivi, lakini naona Mungu anaendelea kufanya mambo yake. Ni kama sijakuwa pale chini, kawaida nitakuwa nakuja huku kwenu. I think mimi sio mgeni, lakini last time nilikuwa hapa pia nilikuwa nimewaambia. Nashukuru sana kwa majina tena naambia ninaitwa Anthony, kwetu ni hapa Bumingu, na nashukuru sana. Asanteni sana kabisa.
Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nami nashukuru Mungu, niko mzima, niko salama. Nashukuru tu Mungu aliniwezesha tukafunga shule na nikasafiri jana na watoto tukafika salama. Bwana ukaso. Niwape salamu nyingi sana kutoka pale Taveta, kutoka lile kanisa na shiriki, kwa walimu wangu pia wananiambia, ofisa unaenda nyumbani, wasalimie sana. Majirani zangu, salamu nyingi jamani, mzipokee.
Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jina naitwa Stephen Bogoli, na kuna ile siku ya ushiriki mimi nilienda mapema saa 12 mapema kabisa, na nilipatana na ndugu Tonga nende kumchukulia maharagwe, hata sikunywa chai nikauka miguu yangu.
Kaenda kachukua, nikaenda kutafuta, lakini sikuulizia maana nilijua ni hapa, lakini kuna watoto wawili wa kiume kwenda shuleni Ngilinyi, kanaambia ni hapo, ungepitia hapo, na kwanza nilipitia hapa badala hapa kuja kuongea vijana, alikuwa tamani na ndugu Sami pia nashukuru. Nikaenda kapanda pande nipatie, nikashuka, ndugu mtu mwingine alikuwa ananiambia unapanda hapa kuna mgomba huko, kaenda Mungu akanifikisha mpaka kwa dada Sara, kumbe ni kwao, maana nifikiri kumbe kule ni kwao. Nikashukuru, akanipokea vizuri, kafurahi kule. Nikakaa, mama wa nyumba alienda dukani chukua vitu vingine na maziwa na maharagwe, waje wengine walifanyiwa mpango, wengine walijitolea, nikapata chai kombe kimoja na kibirio hata walifurahi, na baadaye nikapata chai, baadaye nikala chakula chapati na maharage nikala, baadaye nikaanza kurudisha vitu, maana kulikuwa vipindi, na kurudisha tena nikapata kombe ingine, maana chai ilikuwa chakula kwa wale, maana Wangilini walikuwa wengi. Nashukuru wadada, vijana, nashukuru kwa nyinyi, upishi wenu ni mzuri, mwendelee hivi, maana msipungukie. Usio mkono birika, yaani utoe kwa moyo. Kuna jambo lingine, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Yaani mmepewa maarifa, kiwa mahali fikiria, nitafanya hivi ni nzuri ama vibaya. Na nishukuru kuna matanga ilikuwa hapa, mmenikosa. Hata Ijumaa nilikosekana kwa huduma, maana kulikuwa na kazi huko jana kazika, ona vile nimekuwa smart. Ile Mungu yani nilibarikiwa hapa, kuna watu wanapenda. Jana nikabarikiwa na ndugu mwenyewe, yaani mchungaji mwenyewe, kaona ni baraka. Maana wakati mwingine vile ya siku ya sherehe mwingine kapea mwingine refleka kabashana na kabashana kanipatia t-shirt mbili. Maana wakati mwingine ni Mungu mwenyewe, ni pesa unaona nikipatiwa ni vile kuona nikivaa sinunui, maana ni watu wanakusa, ndugu fulani anapata shida, mbariki chochote taona ziko smart na watu watashangaa na msishangae, na maana ni Mungu mwenyewe amenibariki nimefikia.
Haleluya. Kwa kanisa, kwa bishop, mapastors, washirika wote na wasalimu kwa jina la Yesu. Mbona mnacheka? Unajua nini? Hii kanisa mali imefikia. Si eti mko na nini tuseme eti pastor au reverend. Hapa kiwango imefikia sasa kwa bishop. Hapa tuko kwa bishop. Amina. Na kama hamtambui huyu ni bishop, huyu tayari ni bishop. Si reverend ama eti mchungaji, sio bishop. Kwa ini nasema aha, yani nimemisi kanisa sana, na kitu namshukuru Mungu ananilinda, amenihifadhi, ameniepusha na mengi ya hatari, lakini nashukuru Mungu mpaka sasa niko mzima. Yangu tu ya kusimama hapa, kuna kitu Mungu, sijui ni Mungu ana, yaani kuna kitu ameweka nini tuseme ndani yangu. Kuna kitu nimeona hapa kanisani, nilikuwa ninakuja naona, lakini nikaambia Mungu anisaidie. Sasa Bishop, nilikuwa kinaomba hivi. Kuna mahali pale mbona pale kuna tiles zilibakia. Sasa nilikuwa naomba hiyo nitanunua hizo tiles alafu nyinyi mtatafuta fundi. Amina.
Hivyo eti niko na pesa, lakini kuna mwito Mungu ni kama hivyo nataka kuumba ndani yangu. Kuna roho inaniambia mimi, yani ile huduma yangu nitakuwa nafanya ya kusapoti hiyo injili ya Mungu, na ninaomba Mungu azidi kunifungulia njia nipate pesa. Kuna makanisa sahihi kweli hayana pesa, na pia hivi kuna mwito wa Mungu, lakini shida inakuwa ni pesa. Sisi pia kuna mahali nilikuwa pia tukaambiwa sisi washirika ndio tunalemaza hii kazi ya Mungu. Tunapenda kanisa lakini hatujitolei. Sasa iniani roho kufuma shwabe nsumbua endeka nsenkriro busiko nchili mei, lakini roho hapo nsumbua endeka nsenkriro na kwende kubike inadhiri kwamba utanunua hizo zapo zilibakia, afu hiyo kanisa itafute futi. Kwa hivyo nitaongea na bishop, alafu inatakana muzoee bishop, msike kuna Reverend Caro, Bishop Caro. Unajua sasa hii pastor hadi hivi nilifika mahali juzi nikasema kuna kanisa ita niliwaambia kwamba mimi natoka kanisa ya Mgamboni, nikaulizwa kwa Caro. Na sikusema eti wapi, nilisema kuna kanisa linatoka Mgamboni. Nikaulizwa kwa Caro, nikasema yeye. Unaona? Yaani Pastor Caro ya, alikuwa ule wakati ndio pastor, lakini sasa hii hata mwenyewe ukamwambia sasa hii ni bishop, si pastor. Amepandishwa cheo ni bishop. Akaanza kushangaa, oh kweli kweli, nikamwambia sasa ni bishop. Na mimi yangu ni Mungu aliweka, yani aliniambia huyu ni bishop. Nisiwe nakuita eti pastor ama ni bishop. So hii yangu ya kusimama hapa, mimi kitu nilikuwa nataka toe hiyo tu nadhiri ni kwamba Mungu amenipatia mwito ni nikatafutie hizo pesa, alafu nitaongea na bishop hapa hivi, alafu ndo atawaambia venye atapata hizo tiles. Kwa ako matina mengi mlokum rasmi na bagwa Edward Manambo na mamio boyo wa Stella uno mamio kukuo.
Kwa Reverend, kwa wachungaji, kwa wazee wa kanisa, kwa viongozi na kanisa kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Dorothy Mwangi, nimekuwa hapa kwa ajili ya attachment na nikaalikwa na Mama Viki. Tena tulikuwa tumekuja kutembea hivi hivi, lakini nashukuru Bwana kwa yote. Mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nashukuru Mungu kwa umbali huu, hakika ni Mungu mkubwa, hakika ni Mungu mwaminifu. Bwana asifiwe. Nilikuwa nakumbushwa na maandiko ambayo yanasema ya kwamba Mungu anaendelea kutafuta mtu atakayesimama kwenye pengo. Bwana asifiwe. Anazidi kutafuta, lakini hapo kwa Ezekiel 22 mstari wa 30 inasema hakupata. Anatafuta mtu ambaye atakayesimama na yeye. Ina uwezekano, inasemekana huku watu hawasomi ama hakuna mtu atakayejenga, lakini Bwana anatafuta huyo mtu atakayejenga hiyo ukuta. Bwana asifiwe. Kumbukeni ya kwamba Mungu anazidi kutafuta mtu mmoja. Haijalishi ni mwanamke, haijalishi kuwa ni mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake msijidharau, msijidunishe, mmebeba nguvu. Mungu anaweza tumia yeyote akainua hiyo jamii, akaponya hiyo jamii. Anatafuta tu, anazidi kutafuta mpaka wa leo. Natumai ya kwamba utapatikana. Ya kwamba huko kwenu wanasema hakuna mtu anayeweza kusoma, wanafika hapa, hawezi enda universities ama colleges. Lakini Mungu anatafuta huyo mtoto mmoja kwa jamii atakayesema Mungu nisaidie. Si ni wewe uliosaidia wengine Bwana? Si ni wewe uliyefanya njia kwenye hakuna njia? Anatafuta hao watu. Anatafuta. Naomba ni kwamba utapatikana, ya kwamba utakuwa mmoja wa wale Mungu atakaotumia, ya kwamba Mungu ana uwezo hata aponye hiyo jamii. Huku ati akujengangu manyumba kama haya, utakuwa wa kwanza na yawezekana. Mungu abariki. Nimebarikiwa sana, nashukuru Mungu kwa fursa hii ya kuwa mahali kama hapa. Twasema ya kwamba hakuna accident in the spirit, hakuna accident ati nilikuja hapa kwenye madhabahu haya. Mungu awabariki, mkuwe na ibada njema.
Amen.
Wote wainuke mkono. Nimesikia tu kanisa hili linaongozwa na bishop. Limeinuka kiwango. So mtumishi wa Mungu si reverend, si pastor, si overseer, bali ni nani? Ni nani? Mtumishi wa Mungu, bishop. Somo akapewa ufunuo kwamba kanisa hili ni la bishop. Na lazima hiyo hivyo, kwa maana ni Mungu amesema. Kwa mlijua nyinyi mlisema ni bishop. Si mtu ametoka Virunga akaja kusema ni bishop. Sasa si unabii huo? Si ameleta message. Si tuipokee. Pigia Bwana makofi. Haleluya. Sasa tunaingia wakati wa kula chakula. Kimeandaliwa tangu asubuhi, kimechochewa moto. Sasa ni kupakuliwa na kula tushibe. Kwa hivyo namkaribisha mtumishi wa Mungu aendelee kutoka hapo. Karibu, pigeni makofi, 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 makofi.